Now on the FIFA 2026 World Cup being co-hosted by Mexico, Canada, and the United States of America. Thank you, of course. We are started at 4 p.m. Remember, 4 p.m. or 4:30, we had the world, that's the Rafting World Cup 2026 being hosted in Kenya here. And we had the officials from the Kenya Rafting Federation who had, of course, joined us here to engage us and tell us about the preparations. Remember, that event is happening between the 5th to the 12th of July kule Sagana. Ndio nilikuwa nimeambiwa hapa pale mahali inaitwa Riandira. Ukifika tu somewhere pale, bora usishikwe na speed cameras ni mingi. Hata mimi nilishikwa juzi, lakini gari ilikuwa ya mwenyewe, so sikutumiwa message. I'm not alone in this particular segment. Now we're shifting gears into the hii segment saina leo vijana kidogo hatuna two thirds gender rule hapa ndani. Ni vijana wamekuwa boys. But of course the boys are the ones who've been keeping themselves up very late watching the FIFA World Cup. Niko na rafiki yangu anajulikana kama Wesley. Karibu sana Wesley Kibet, nashukuru sana for making time. Tuko pia na Kelong ako in the area kupiga shughuli ya World Cup 2026. Tuko pia na Danto Sibola mwenyewe, Matush Finest, watu wa Matush wako represented, na tuko na ndugu yetu hapa kutoka Kayole pale anajulikana kama Dennis Mazeka. Karibu.
Asante.
Nashukuru sana. Remember of course our question of the day. Nimesikia simu zikilia pale Mavindi and crew kule nyuma. Remember, be part of this conversation, talk to us, piga simu tuongeleshane. Sisi hapa tu ni ku manage tu show, but tunataka sasa wewe uongee na sisi. Remember, we are live on Facebook, that is TV47 Kenya and TV47 Digital. We are also live on YouTube, that is TV47 Kenya. We are also live on TikTok, TV47 KEX. Tuko pale. Our WhatsApp, we are there. Our messages are there. Nick, nimekusikia na naweza kakushtaki sahi. We are asking, of course, what lessons can we have learned from the Cape Verde run at the FIFA World Cup? Talk to us. And many other outstanding teams. Nakumbuka Curacao, timu ambayo iko na watu sijui 150,000, ati pia naye ilikuwa kwa competition. Kenya 55 million plus hawa jeshi wanasema hatuwezi enda kucheza World Cup bwana. Tuko mbaya. Karibuni sana Wesley. We najua nilikuwa nimedungwa hapa running order na rafiki yangu pale Kimanzi kutoka Kitui Express. Kimanzi, nilipata ulikuwa umetuma hapa ati Manzoni. Unasema unatoka Manzoni ama Vuza? Mudha. Sasa huko Mudha ni wapi? Nisikuwa nimetokana mtu hewani. Of course, let's quickly just look at what's happening around today. Today rather, the Junior Starlets under 17 wanapiga na South Africa, the last round of qualification for the under 17 Women's World Cup. All the best to our Kenyan team. Nasikia pia Shabana ameappoint coach. Juzi AFC walikuwa na AGM, wakasema hataki shamba fulani, sijui ya kuenda nini. And then of course Mombasa United being promoted to the top flight league in the country. Kunasikia kuna mbili tatu hapa na pale. Wangwana, amesikia nini kwa hizi stori zote hizi tatu? Wesley, tuanze na wewe. Junior Starlets, Shabana appointing, Mombasa United, before tuingie sasa hii maneno ya Egypt kuqualify na kina nani.
Thank you very much, Tony, for hosting me today.
Karibu. Anytime.
Yeah, and it's first of all, it's been an impressive week of football. World Cup twice, World Cup twice, and we're hoping to see more as we progress with the round of 16 and as we go forward. But wiki imekuwa sawa. First, if we are discussing local football, we've seen some changes happening during pre-season. Shabana appointing a new coach, an Egyptian, and someone from Egypt, and akona experience, and we're really hoping, because Shabana is a huge football club with a very impressive fan base. We're hoping that wata pick up next season pia wakue hapo juu wakipigania kikombe. Sijui last season kulienda aje, walikuwa hapo hapo na AFC na Gor, lakini wakaachilia dakika za mwisho mwisho, but it's a really a huge football club, and I know the new coach will make things happen for them. For the Junior Starlets, all the best to them.
The
They're playing South Africa and South Africa at Moripe Stadium, I think. And we really, Yeah, SA, and I know they'll impress.
SA.
We are behind them. I know they'll show up and they'll be resilient.
Kabisa kabisa. Kelong, hata naangalia hapa kuna I'm just looking at the latest information coming in from Mexico City. England are making their way to Mexico and they have received a Hostile reception according to what we are hearing. Kwa nini wanapatiwa hostile reception huko hivyo? But this will be a cracker. I'm just pointing this out. Let me not digress you from maybe just introducing how the week has been for you.
Thank you very much, Tony. Interesting week.
Yes.
Football fans, tulisema tunakula vizuri.
Watu
A lot of matches that we are enjoying and makes us entertained.
Yes.
In local football, we are seeing things are happening. Shabana getting a new coach. It's impressive because they want to go a step ahead.
Yeah.
Last season they were good, but now they want a coach who can make them elevate them to compete for the title and maybe make them cross the line.
Yeah, they were good. Yes.
Junior Starlets are playing tonight. We wish them the best. I think they'll be coming to Kenya on 12th of July, if I'm not wrong.
Yes.
So we'll be hoping to see them play.
Oh,
But all the best to the Junior Starlets.
Ah, kabisa, of course, asante sana. Dantos, of course, hiyo maneno ya under 17, hiyo ya Shabana na pia Mombasa United promotion, ma controversies sijui zimefika, umesikia nini juu ya hizo vitu before tuingie World Cup? Sasa mambo imeshika moto, nasikia ni kama vidima simu zinaingia na hutaki kunipatia.
Even my week has been good, and unasemanga weeks of sleepless nights because of World Cup, zile magame zinachezwa very late.
Mimi hata sijui nalalanga, hata usingizi yangu iliharibika.
System ya usingizi imechange.
Iliharibika.
But I think let me start with the Harambee Starlets under 17.
Yes.
I think we've been seeing them through mpaka mahali wamefika.
Yeah.
It's a good thing they've been performing, and I think going to South Africa, wakipata draw alafu then wakuja hapa home tuwashinde, it will be a plus for us na tutakuwa tumeproceed.
Yes.
And then let me talk about Shabana. You remember the day Shabana ilipromotiwa kwa Kenya Premier League, I said it. It's a welcome call to them. Let us give them like 3 years, 3 seasons ndio wataperform.
Yeah.
And which this now is the third year, third season. I think they are going to perform.
Yeah.
And niliambia Momanyi hivyo, one of our guys hapa, akadhani namuenjoy, but all in all, the coach, having a foreign coach, we have seen mentally also it works for the player because I think coach anakuja na something new, but which is true.
Ako hapa Monyo. Oh, ako hapa. Yeah.
Ukiangalia mahali ametoka pia and the team player ametoka, hata kama inakuwa relegated, I think it's a good coach, and we are going to see a new Shabana because if you see their fans, they are like FC Leopards and Gor Mahia, so they have good fans, they have loyal fans, they have big following, even the plus politicians, plus everybody, they support them, which is a very good thing. And another thing about, ilikuwa about
Yeah, of course, Mombasa United controversy.
Mombasa United.
Mombasa United hiyo controversy ya playoffs and no playoffs, ama three following three going down. Watu wameenda sijui SDT and all that.
So I think if you look very keenly, if you follow local football, the way Mombasa iliingia kwa Kenya Premier League days way back, walipromotiwa just hivyo tu because Sam Nyamoya, which then alikuwa FKF president, alikuwa anataka at least kuwe na team kutoka Mombasa, Nakuru, wapi. So walipromotiwa without even being the playoffs and nini.
Kuna hatini. The usual
So it was promoted, which is a very good thing to have different teams from different counties. And I think the federation need to work very hard and need to work very fast because season ndio iko karibu kuanza. We have seen some teams want to prepare for the season. So we need to know if they're going for playoff ama hawaendi playoff. That's the only thing I can say.
Yeah, kabisa. Madheka, of course, wewe sijui gani imekugusa pale ya under 17 ya Shabana ama playoff ya Mombasa?
Mwanzo nikianza na Mombasa United.
Yeah.
Naona FKF wajaribu juu chini, sababu sioni maana ya playoffs kabisa, sababu kama wamequalify na kile kipo ni vizuri zaidi Mombasa City, the second largest city in our country, kuwa na timu mbili ambazo itakuwa ni kama derby, Bandari versus Mombasa United for the first time.
United.
Kwa hivyo itakuwa mimi napiga debe zaidi, yani at least kuwe na hizo klabu mbili kule, kuwe na derby kule, itakuwa ni vizuri zaidi sababu kutoka Mombasa unapata Bandari wanatumia mechi zao karibu zote kuja Nairobi, kwenda Kisumu. Unaelewa? Unakuta hata zile pesa wanatumia ni nyingi zaidi kushinda hata timu ziko Nairobi kama FC Leopards wanaenda hapa Murang'a tu hapa mahali pa masaa mawili.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo kwa upande huo mimi naomba tu FKF waangalie vile watafanya at least au Mombasa United tu wabaki kwa nini kwa ligi. Tukiingia katika Shabana wanajiita Torebobe.
Bobe.
Torebobe bila shaka. Nikiangalia mimi kwa undani naona ligi wako serious na ligi, na hii ligi inakuja saa hii na Gor Mahia, wana Gor Mahia na kina Dantos hapa FC Leopard Ingwe wajitayarishe sana, sababu Shabana ukiangalia vizuri kama wameleta kochi mpya, ni kocha kona hadhi, hiyo ligi itakuwa rahisi. Wao wenyewe sasa katika hii ligi inaenda kuanza, bila shaka utakuta tayari wao target yao ni kubeba ile ligi, na hata season iliyoisha tuliwaona walikuwa na uwezo pia hata wa kubeba, lakini wakateremka pale chini kidogo kulingana na Wesley vile alisema. Yeah. Tukiangalia Harambee Starlets nayo Junior Starlets wako South Africa kule, siku rahisi.
Junior Starlets, yeah.
South Africa wako tight kiasi, siku rahisi kule. Upande wa mademu wa South Africa huwa hata national team ni kali sana. Kwa hivyo tunawatakia tu at least wapate hata draw, ili tukija hapa Nairobi tufunge hata bao moja na mpira uishe, tu qualify World Cup.
So next season umehamia Shabana ama?
Si Shabana, mimi ni FC Leopard bana.
Unabaki AFC.
Mimi ni FC Leopard. Mimi ni FC Leopard.
Watu wa AFC, watu wa Shabana wamejaa.
Nilikuwa nadhani amehamia Shabana tena.
Wamejaa, Shabana washajaa. Teremka sema.
Juu angesema sisi kama FC Leopards. Yeye amesema mimi. So nikashangaa umeniwacha tena ndugu yangu.
Unajua wengi wanajua, wengi hichi kikao kinajulikana mara nyingi FC Leopard ni Dantos.
Umenihepa. Ah.
Wengi wanajua. Mimi saa zingine navaa ile jezi ya Nairobi United.
Kwa hivyo mimi ndio ambassador.
Sasa naambiwa mimi ni wa Nairobi United.
Unakuanga kama umevaa Sakaja, utatuambia unavaa civil servant.
Kwa hivyo si ndio?
Anakulipa pesa ngapi?
Wewe ni civil servant wa Sakaja. Utatuambia. Of course, I remember Mombasa United. Kuna mvuta nivuta nasikia, of course, the promotions have either been put on hold. Hizo promotion kwa tumesema tatu zinapanda, tatu zinashuka. Najua watu wangu wa 3KFC wanasema ala ati nini? So 3K najua walikuwa wanaanza kujipanga na 3KFC wamenunua basi, tumenunua. Wacha niongee kama sisi. Si kama 3K. Sasa nitakuwa na timu mbili kama watakuwa promoted. 3KFC na AFC Leopards.
Yes.
Hey, ile game itakuwa moto mzee.
But I think Tony, but I think inafaa go to normal, three wapande, three washuke.
Kwa tunaenda kwa Mombasa United.
Yes.
It's normal everywhere.
Kweli.
That's standard.
So sijui mbona
Iko straightforward.
Yeah, that's standard.
Twende ma playoffs.
Hakuna playoffs.
wana change ma playoff manini.
Ilikuwa ni maukora fulani za
No.
Na hapo pia ndio itafanya ligi ya Kenya at least players tutawaona.
Yeah.
Sababu ukisema kama 3K ishuke kitu kama hiyo, na 3K hatujui wale player wako pale ndani. Labda ni players wengine wazuri sana yani. Wanahitajika hata waingie Gor Mahia, wanunuliwe Gor Mahia, wacheze Gor Mahia klabu kubwa, unaona? Ni vizuri yani kama ni kushuka washuke, wakupanda wapande bana.
Panda, yeah, easy.
Hii confusion yote mtu alileta pia, I think it was a very big confusion.
Yes, we are support. Hii maserikali za hapo awali kina ati forgive me for rest his soul in peace, kina Sam Nyamweya, kina sijui Sambu, kina Peter Kenneth.
Yeah.
Tupatia shida mingi. Of course now about Mombasa United, najua ni timu ambayo also one of my colleagues here, Rocho anafuatilia sana Mombasa United, but as you venye nani amesema tu hapa hivi, Madheka anataka at least tukuwe na Mombasa United na Bandari. Hiyo game ni moto. Well, let's listen of course to some of from Mombasa United, sikia anasema nini kuhusiana na hii maneno.
Ilikuwa wazi ikaonyesha kuwa 3 teams from NSL zitapanda na 3 teams from Premier League zitashuka. Hii imeshuka mpaka kwenye Division 1 zikagawanywa into 4 groups, ikaja mpaka Division 2 mpaka regional. Kwa hivyo haiwezekani wala haitowezekana kuwa sisi tuwa concentrate na playoff. Hakuna playoff yoyote ambayo itafanyika, na kama itafanyika playoff, hakuna ligi ambayo tuweze itambua 2025 2026.
Tunaanza season yetu ya 2026-2027 tukiwa na all the three promoted teams from NSL in the Premier League and the bottom three from the previous season from the Premier League will be playing at National Super League.
There's currently a case ambayo iko mbele ya Sports Dispute Tribunal, na sipendi kuongelea kesi ambayo iko kotini, lakini let me assure the fans of Mombasa ya kwamba Mombasa United will play in the Kenyan Premier League, come rain, come sunshine.
Watu wa Mombasa watatumia vitu huko, watu wenye kumeenda kotini, shauri yenu. Seme siko wapi. Watu wa Mombasa watatumia, endeni kotini msumbue watu wa Mombasa United must play in the Premier League.
Lakini pia tunafaa kujua pia what's the constitution of FKF saying about promotions. Hiyo ndio tunafaa tujue. Hizo kwenda kwa court itaharibu tu ball ya Kenya ya bure. Sports tribunal just wasting time. I think watu wana run football hapa Kenya pia sometimes they let us down. Just tell us what the rule are saying. If three pande, three shuke, well and good. We are good to go. Yeah.
Of course it is.
Inafaa ikuwe straightforward.
Na pia ina sound poa sana nikiangalia Nairobi United. Nairobi United.
The word United, Nairobi United na ile ni Mombasa United.
Imagine Nairobi United na Mombasa United
Umeelewa?
Mombasa United.
wakutane.
Wakija wakikutana sasa.
Kina Amina na kina Abdalla, alafu wakuje na kina Sakajare wakutane.
United Derby.
Itakuwa game tamu sana hiyo.
Lakini huko kwenyu Mpeketoni hamna timu. Mpeketoni pia mmemprove bana. Mtolea timu moja.
Ah, yes, of course that's a controversy that is brewing. Oh, it's a legal battle that has started. Sitaki mambo iende kotini. Football should not be solved in courts. Hata FKF mwenyewe alisema tu juzi, si mnakumbuka kesi ya Chad ilichinjwa tu juzi, imemalizika.
Yeah.
Walisema hakuna kesi ati waliiba insurance pesa ama kitu ilipotea. Hii imemalizika hivyo, kuf kuf dead. Hii mambo tu sort tu kama kawaida.
Tuendelee.
I'm happy FKF, CAF, FIFA walikuwa juzi, niliona Deputy President Mariga amekaa pamoja na walikuwa wameweka buffer zone ya watu wangapi? Kaa saba, watu mtu kaa nne, alafu ndio same president amekaa hapa. Anyway, watu walikuwa wamekaa hivi, nani amekaa hivi, nani ameangalia huko.
Body language ilikuwa very tofauti sana kwa hizo picha.
We bana, mkutane wa president na deputy, hebu ongeleshaneni tafadhali. We want our football of course to grow. We are focusing on World Cup 2030. We must be in 2030 World Cup. Tusikose hiyo man, na 2034 as well. So at least hapo tumeongea hiyo maneno. So let's shift gears into mwambia kuna break ya 5. Before tuende kwa hiyo break, just to a curtain raiser of what we be getting into, football talk World Cup. Hapa nimeangalia, yani kuna wale watu ambao walikuwa wanapenda kuona mafans wa Cape Verde. Na mimi kama Tony Kwalanda sikuwa tunapenda tu kuona football, hata sikuwa na watch game ya Cape Verde ati kwa uwanja.
Unaona stands.
Mimi I was hunting.
Unasema ma cameraman pale, they did their job.
I was busy. Cameraman, yeah, cameraman uongezewe mshahara.
Usingizi inakuja lakini inapotea.
Ai, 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 ai.
Hiyo chungu.
We, kama wako tu half a million peke yake, I am volunteering.
Wanaume kwa kweli.
I am still very, I'm firing from all cylinders.
Yeah.
I can increase that population by at least 10,000.
Yeah. Yes. It's proven.
But well done.
A Luhya in you.
Yeah, iko ndani. Usiulize watu wa nyumbani watakwambia. Yeah, but of course Cape Verde did us proud. They came fully fledged. They scored against a team like Argentina, defending champions of the FIFA World Cup. They have scored on and off the pitch. However, Messi, please, it's just that next time Messi, nyi muende, because nyi hamjakuja na the flowery things we want to observe about the World Cup on and off the pitch. Sasa warembo wa Argentina sasa hatuwezi ongea na wao
Hatujaona bana.
Wana roho ngumu sana.
Espanyola.
Wako.
Kiespanyola. Mimi hata najua tu Como Estas na imeishia hapo.
Nimeishia.
But of course, we'll get into that. Question of the day, nimesikia simu zikichukuliwa na nasikia simu ziko pale. We want to share about Cape Verde. What do you think about their journey? How do you think they actually did they do themselves? How was that particular run? And are there lessons that Kenya can actually learn from Cape Verde? Najua kama Kenya tungeenda World Cup, I am very happy both the men and the women would have stand up. The men and women would have, mnakumbuka tu CHAN ilikuwa tukionjo. Unakumbuka venye watu walitusumbua kwa mabarabara. Yani the flamboyance, the utamu, the behind the scenes, the in front of whatever.
Yeah. Yeah.
Hizo vitu tulikuwa tunapenda. Football is about on and off, the entertainment. What lessons of course have we seen that Cape Verde brought to the FIFA World Cup 2026?
Yeah.
0795 045 864 is a number you can call us in live. So mchukua hata simu moja tafadhali, watu wanapiga simu. WhatsApp number is 0793267279. Tuma pale video note. Record yourself. Unaona unachukua tu simu, unaweka tu simu hapa in any angle, in a place kuna light, hata kama kuna giza wewe chukua tu, tutaona meno yako na macho yako, jina yako, where you're watching this particular show from, and of course share into this particular show. 30 seconds WhatsApp video note, 30 seconds voice note. You can also send messages on WhatsApp as well. 22047 is also of course a place we can share, and then we shall be able to share those particular comments and feedback right here on Sports Extravaganza. Niko na Wesley, niko na Kelong, niko na Dantos na niko na pia Madheka kwa hii stingo. Mbio mbio tu Wesley, game gani ilikubamba jana usiku? Gani ilikubambisha jana usiku ya World Cup?
Jana usiku ni games hizo zote mbili, ya Egypt na Australia na ya Argentina na Cape Verde.
Yes, Egypt. Yeah.
The first one, hiyo ya Egypt na Australia, it was a very competitive game.
We going into that game tulikuwa tunaona ni kama Egypt ndo wako favorites ku proceed, because Australia, we don't really see Australia on that map, on the football map per se, but wali step up and Egypt walifunga bao ya mapema.
Yeah, they had the upper, yes.
Australia ika equalize and then it was you attack, I attack, mpaka tukaenda extra time, penalties. Hapo kuna kijana 17 years alikuwa na pressure sana, akapura, akanikumbusha Gabriel ule wa Arsenali.
At least yake iligonga post. Gabriel ilienda kwa fans.
Yeah, but all in all it was a very impressive game.
Just before tuendelee tu, nasikia kuna Joshua kwa laini. Tuko na Joshua kwa laini. Amueni mnaamuaje? Joshua, habari yako? Karibu sana Sports Extravaganza. Pull up DJ 1 and 2. Nyinyi ndio hata yani mnataka kukata masimu na mnataka kwenda World Cup. Aje. Mnachoma, mna ban. Of course 0795045864 is the number where you can call us in live to just be part of this particular conversation. Paul Wale Wesley utaongea tu. Then tutakuja sasa tuingie deeper into the conversations. We are getting into of course how Egypt did it, Morocco of course ndio hao, Colombia ndio hao. Morocco anacheza leo. Morocco anacheza leo, right?
Yes.
Morocco is on today at 8 p.m. In the round of 16. Tumeenda round of 16 already. And then midnight Paraguay inapiga na France. Mambo ni moto, mambo ni vulai, mambo ni mzuri sana. And then we shall of course get into how Lionel Messi has this kind of records that is shattering. Portugal are very lucky they qualified. Sijui ni kwa nini wale watu wangu Croatia walinibania nini yangu. Then of course talk about Spain, talk about Portugal, Colombia, all that, some of the outstanding players. Also share into some of the wonderful pictures from my team, Cape Verde. But that and more, of course, after this very short break. Don't go away.